Good. So with me, I have some two pods here. They are from the same variety, and I have a second pod here, which is from a different variety. Now, this one here is mature, but the color does not change. The color remains the same as the immature one we have on the tree up here. So these ones are not mature yet, but this one is mature, but the color remains the same. And I'm going to invite Mr. Haonga here. He's going to tell us how to identify whether this pod is ready for harvesting or not. So basically what happens here is the farmers are experienced and they know how to tap this before they cut it off from the tree to know whether it's mature for harvesting or not. Now, with me, it's a second variety. In this variety, it's easy. Unajua iko ready for harvesting kwa kuangalia kwa macho. You'll be able to see the color change from greenish to yellowish. So this one is mature and this one is more mature than this one. And I'm going to break this one and you are going to see what we've got inside here. These are the wet cocoa beans, all right? And basically, this is what we remove. We put in a bag for fermentation for about 3 to 4 days, after which we also put them out in the sun to dry. Again, I understand we are advised not to dry them the whole day because sometimes the sun may be too hot. We just basically dry them for half a day, put them back in, and then tomorrow you repeat the same process for about 3 to 4 days, depending on the weather. Now, these are the cocoa seeds. Here, the children and adults as well, like me, can enjoy this. And Mr. Haonga is going to enjoy this one as well as he continues with this conversation. Yeah, Mr. Yona, come here and join Mr. I'm serving them cocoa sweetness. All right. Thank you. Kuja dada. Oh, dada and cameraman. That is a cocoa sweetness. Of course, this is not encouraged because, of course, we don't want this, whatever is in my mouth, to go to the market. No, but as a snack at home, you can enjoy that and then throw the seed away or plant it in your farm. But when you want to take this to the market, you basically remove this, don't put it in the mouth. You put it in a bag for about 3-4 days, like I've mentioned, for fermentation to take place, and then out in the sun for about 3 or 4 more days for the drying to take place. After that, you get the market. So I'm going to ask Mr. Haonga maybe to continue and share more, because Mr. Haonga here is a partner with farmers here in Tanzania, and he has experience with other crops, and this is also a crop of special interest to understand it so that he can be able to support farmers better. Mr. Haonga.
Asante ndugu. Na nitaka kuelezea kwenye upande wa hili zao la kokoa ni kwamba hapa nina aina mbili za kokoa. Hii ni kokoa ambayo iko tayari, lakini hii nayo iko tayari. Lakini hii ili ugundue iko tayari lazima ugonge hivi, ndio utagundua kwamba hii iko tayari au hai. Ukisikia kuna sauti moja inaitikia ndani, ujue hii iko tayari. Lakini hii inabadilika, ikiwa haiko tayari inakuwa ya kijani, lakini ikiwa iko tayari inabadilika rangi inakuwa ya njano kama hivi unavyoiona hapa. Hapa inaonyesha iko tayari, lakini hii haibadilishi rangi, hata ingekuwa imeiva haijaiva bado rangi inakuwa hiyo. Utaigundua rangi hii, utaigundua kwamba iko tayari mpaka ugonge hivi. Hii ndio sehemu hii tuliyokuja kuangalia kwa mkulima. Nafikiri ndio vitu tulivyovigundua, lakini licha ya hapo kuna magonjwa kwenye kokoa. Kuna magonjwa ya mnyauko kama haya hapa. Kokoa kabla haijafika muda wake, kama Kokoa kabla haijafika muda wake
Hivi hapa.
Inanyauka au inaiva, lakini ukiangalia ndani mle inakuwa tayari imeshaoza. Sasa mpaka sasa hivi hawajawahi piga kiuatilifu chochote cha kuzuia hayo. Ukiwaeleza wao wanakuambia kwamba hakuna nani, hakuna dawa yote au kiuatilifu cha kudhibiti huu mnyauko, lakini kitaalamu kuna viuatilifu vinavyoweza kuzuia huu mnyauko iwe usiendelee na uzalishaji ukaendelea. Sasa tunaishauri serikali iweze kukaa na wananchi hasa wakulima wawaelekeze namna ya kudhibiti huo mnyauko ili uzalishaji uendelee, uzalishaji uwe mkubwa zaidi. Licha ya uzalishaji wa wakulima wanufaike na hilo zao la kokoa, licha ya kunufaika na zao la kokoa, lakini serikali nayo ipate mapato yake kupitia kodi. Hivyo tunaiomba serikali ifanye hivyo, ikae na wakulima, iwaelekeze namna ya kudhibiti haya magonjwa. Asante sana.